Jambo mpendwa, popote pale ulipo, nina imani hujambo na unazidi kutupata vyema kabisa kwenye channel yetu ya JCTV. Nikukumbusha tu kwamba kwenye mic ni Efrazi Bukuru kama kawaida, ukitaka uniite mamdogo utakuwa bado hujakosea kabisa. Kipindi chetu ni kile kile, je, kuna umuhimu wa mama katika familia? Kama ninavyozoea ama tunavyozoea tu, tunapenda tu kutafuta wamama ili waendelee kutufunza mengi, ili waendelee kutujuza mengi kuhusiana na mama ama kuhusiana na umuhimu wa mama kwenye familia. Kwa siku ya leo nimebahatika kukutanana na mama akakubali kweli kuitika wito ndani ya nyumba ya JCTV, akakubali kutusogelea ili aweze kutuambia mambo matatu ama mawili hivi. Ningependa nimkaribishe, karibu.
Asante,
Ningekuuliza hivi, unajisikiaje kuingia ndani ya JCTV?
mimi nafurahi sana. Ndio.
Sawa, ni vizuri sana, umesikia kwamba anafurahi. Huyu ni mama ambaye najua kwamba atatuambia mengi zaidi ambayo sisi tulikuwa hatufahamu ama ambayo hatufahamu. Ningependa kukuuliza kama jinsi kipindi chetu kinavyosema, je, kuna umuhimu wa mama katika familia? Kuna wale wamama ambao hawajui umuhimu wa mama kwenye familia. Tungependa kwanza kujua mama ni nani?
Kwanza mimi kwa jina naitwa Harumukiza Noela.
Aha.
Hata kama umesahau, ndiyo.
Samahani, nashukuru sana kunikumbusha.
Ni mama wa mume mmoja na watoto 10. Nina miaka 20 ndani ya ndoa. Sasa kwa kweli nimeshaona mengi sana na nina madogo naweza nikaelezea tu kuhusu wengine wa mama ambao wanakuwa ambao wako wanatusikiliza kwa sasa.
Ndiyo.
Ndiyo.
Unasikia kwamba naona leo, siku ya leo tutajifunza mengi zaidi na tutapata mengi zaidi. Unasikia kwamba ana miaka 20 ndani ya ndoa yake na vile vile yuko na watoto 10. Ni bahati kubwa sana. Aha, ningependa sasa kukuuliza tu ili watazamaji wetu waweze kufahamu mengi ama waweze kufahamu tu kidogo, mama ni kwa nini mama unakuwa unakutana mama anakuwa hajumuiki kwenye familia?
Mara nyingi natokana na jinsi mama mwenyewe anajishika ndani ya ndoa.
Ndio.
Kwa sababu kosa wa mama ambao wanapenda kukosea sana ni kwa sababu wanachukua jukumu la waume zao, jukumu la kuwapenda sana waume zao. Na ijapokuwa ukisoma maandiko matakatifu yanasema kwamba Mungu aliambia Adamu akamwambia umpende mke wako, na akaambia Eva umuheshimu mume wako.
Ndio.
Lakini sasa mara nyingi unakuta mwanamke ndo anataka apende, na wakati mwanamke anapopenda, yani amechukua jukumu la mwanaume amelijiwekea. Mara nyingi mwanamke akipenda huwa anaumia sana, lakini akishika jukumu lake kama mama la
Ndio.
kuheshimu mume wake, kwa kweli ndoa yake itakuwa vizuri sana.
Hapo unazungumza kuhusu nasikia unazungumza kuhusu mwanamke kupenda. Ina maana mwanamke akipenda ni makosa?
Mwanamke kupenda si makosa, hapana, si makosa.
Ndio.
Lakini mwanamke wakati kwanza wewe bado uko binti, uko unatafuta kuolewa, yani unachumbiwa.
Ndio.
Ukichumbiwa na mwanaume, weka mapenzi 20 kwa 100. Jinsi mtaendelesha mapenzi, siku ya kishika uchumba unautoa kwa 20 na ingia kwa 40.
Aha.
Siku ya dote unatoka kwa 40 unafika ku 60.
Aha.
Ukitoka ku 60 unaingia ku 80.
Aha.
Ukishafika 80 sasa, yani hiyo 80 ni wakati ushaingia kwenye ndoa, harusi imeshafika, ndo naingia sasa kwenye ndoa. Unapaswa kumpenda mume wako 80 kwa 100. Unaweka 10 ya Mungu na 10 ya kuweka ya kujua kwamba huyu ambao naishi naye ni mwanadamu, huenda anaweza akakosea siku moja kama binadamu. Hii 10 sasa ni ya kumuelewa na kumvumilia. Na hii 10 ya Mungu, hii 10 ya Mungu ndio inakuja na jazia hii 10 Ya kuvumilia, yaani unakuwa kama vile unachukulia mambo jinsi yalivyo na unavumilia na siku zinasonga mbele.
Ndio. Sawa, tunashukuru. Umesikia kwamba mtazamaji wetu, umesikia mama hapa Danoel anasema kwamba ukipenda usipende wewe wote, sijui upende mikichwa kama na miguu, sijui vitu vyote, hapana. Unakuwa uko na percent moja ama nusu basi ya percent ambazo unaweza ukapenda. Hapana kupenda wewe muda wote ama kichwa chote ama yani umpe mapenzi, sijue kama ni mpenzi wako ama ni mwanaume. Na kuhusu wale wanawake, unakutana kama kisi umezungumzia hapa, unasema kama mwanamke bado angali binti, unakutana anakuwa anampenda mwanaume. Kuna baadhi ya mabinti unakutana kama bado angali anachumbiwa, unakutana kuna tutabia fulani anakuwa anaficha ficha. Akisha olewa anaingia kwenye ujumba wake, kwenye ndoa yake, zile tabia anakuwa anazitoa, inakuwa inatokana na nini?
Bon, tabia inakuwa inatokana na jinsi kawaida kama mtu kabla haujaolewa ni lazima kwanza uandae maisha yako ya kesho kwa kumwomba Mungu.
Ndiyo.
Na wakati umeandaa maisha yako kwa kumwomba Mungu bado uko binti au kijana, mara nyingi Mungu huwa anakukutanisha na namba yako. Hivi katika ndoa kuna manamba. Wakati mwingine watu huwa wanaolewa katika ndoa zenye sio namba zao. Yaani unakuta binti anaolewa na kijana ambao sio namba yake.
Sio namba yake.
Na akiolewa na kijana sio namba yake, itakuwa vigumu sana. Yaani atakutana na matatizo mengi sana ambayo naomba uvumilivu sana na kumwomba Mungu sana, kusema Mungu. Yaani akiolewa kwenye namba sio ya kwake, kuna bahati kidogo anaweza akavumilia, akamwomba Mungu, Mungu akatoa mume wake kwenye namba isiyokuwa ya kwake, akairejesha kwenye namba yake, kwa sababu hakuna kinachoshindikana mbele ya Mungu. Na mwanamke hivyo hivyo na mwanaume hivyo hivyo.
Tufafanulie sasa.
Lakini
Ndiyo.
mara nyingi mtu akienda kuolewa kwenye namba sio ya kwake, mara nyingi huwa anakutana kuvumilia vinamshinda, kwa sababu huwa anakutana matatizo mengi ambayo unakuta kuvumilia vinamshinda.
Vinamshinda.
Lakini naambia kwa yule mama ambaye ananifuata kwa sasa hivi, kama mtu amebahatika bahati mbaya anaingia kwenye ndoa si namba yake, anaweza kavumilia, kwa sababu mwanamke ni kitu ambacho Mungu watu wengi wanasema ngo mwanamke ni kiumbe kidhaifu.
Ndiyo.
Mimi siwezi nikasema kama ni kiumbe kidhaifu, kwa sababu mwanamke ametoka kwenye mfupa wa mume wake, wa mwanaume.
Aha, wa mwanaume.
Yaani sasa mwanaume wakati Mungu alipomuumba Adamu amemtoa kwenye mavumbi, yani amekamata mavumbi akaweka maji akafinyanga finyanga akaumba mtu. Lakini mwanamke alivyoumbwa alilaza mwanaume akamtoa mfupa ndio akaumba mwanamke. Yaani mwanamke ni kitu kigumu. Unaona mfupa unapopiga jiwe ni pa, lakini mavumbi unapomwaga maji yanasambaratika.
Ndiyo. Yanasambaratika.
Sasa nashangaa kwa nini wanawake wanasema ni kiumbe kidhaifu na wakati sisi ni mifupa. Sasa
Na hilo hilo neno lilitoka wapi kusema kwamba mwanamke ni kiumbe kidhaifu?
na huwa nasikia tu watu wanasema sana eti mwanamke ni kiumbe kidhaifu, kidhaifu. Sisi sio viumbe vidhaifu, sisi ni mashujaa. Lakini ni mtu kujitambua kwamba wewe mwanamke ni nani, wewe mwanamke ni kina nani. Yaani sisi wanawake katika maisha ya kila siku unakutana wanawake tuna mambo mengi sana ya kutusumbua, ya kutuchokesha. Lakini kama Mungu ametuumba tuwe mfupa, ni kwa sababu amejua kwamba tutakutana na mambo mengi na tutakuwa tayari kuyashinda.
Ndiyo.
Mwanamke sio mtu wa kukubali kushindwa ovyo ovyo, anapaswa kuwa mtu shujaa.
Aha. Yaani anakomaa.
Ndiyo.
Nasikia unasema kwa asante kwa kuwa unanifurahisha sana. Nafikiri sio mimi mwenyewe ambao unanifurahisha, hata watazamaji wetu pia wamefurahi. Nasikia kwamba hapo unasema sijui mwanamke sio kiumbe kidhaifu, na ile neno ya kusema kwamba hapo kwanza umeanza kuzungumzia kwamba mwanamke au mwanaume unaweza ukaolewa ama ukaoa namba isiyo ya kwako.
Ndio nakutana inakuwa ni vurugu, mnakuwa hamsikilizani ndani. Aha, na ile neno ambao napenda kusikia, sijui kama ni wahenga wanapenda kusema, wanasema eti ukiwa uko na matatizo kwenye ndoa, wanakwambia ndoa ni uvumilivu.
Ndio.
Ni ukweli ama sio ukweli?
Ndoa ni uvumilivu.
Kivipi?
Ndoa ni uvumilivu kwa sababu mwanamke kukutana na mwanaume, yani ni watu ambao wanakutana wote, kila mtu ana jinsi amekoma, mazingira amekomaa ndani, na jinsi amelelewa, na jinsi ana tabia zake.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa unaweza ukakutana mwanamke anakutana na mwanaume, mwanaume ana jinsi amelelewa, mazingira ameyaishi, wala tabia anazo, sio ndo zenye unazo we mwanamke.
Mm. Ndiyo.
Kuna yale ambao mwanaume unaweza ukakutana ni madhaifu kwake, inabidi umvumilie.
Mm.
Na wewe kama binadamu, na wewe unakuta kuna wengine madhaifu ambao unayo, inabidi na wewe wakuvumilie. Sasa wewe usipovumilia mwingine, sasa utataka wakuvumilieje?
Mm.
Wakati mwingine wanawake huwa tunataka kama sisi warokole kama kawaida, tunataka mimi nataka mume wangu aokoke sana, anipende sana.
Haiwezekani. Mhm. Mhm.
Sasa wewe unataka mume wako aokoke sana, sasa wewe unaokoka sana.
Ah, hapo ndo inakuwa ni swali sasa.
Nataka mwanaume awe na tabia nzuri, akupende, awe kama malaika. Sasa wewe malaika, kwanza wewe anza we malaika, alafu kisha kuwa malaika, tabia zako zikiwa nzuri zinaweza zikabadilisha hata mwenye ana tabia mbaya.
Mhm. Ndiyo. Mm. Mm. Na je, kwa wale ambao unakutana kweli anasikiliza yale maneno ya wahenga wanasema kwamba ndoa ni kuvumilia, anavumilia, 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 mwisho anakuja kujikuta amekuwa kilema ama amepoteza maisha yake. Sasa kwa wale ambao unakutana ametii ile sheria ya wahenga ya kusema kwamba ndoa ni kuvumilia. Sasa kwa wale ambao unakuwa unakutana unajikuta amepoteza maisha ama amepoteza kiungo kimoja cha kwenye mwili wake, sasa wale wanakuwa ni wajinga ama ni kitu gani? Na unaweza ukatufafanulia hapo?
Kwanza mwanamke anapoingia katika ndoa, yeye yani wanasema mwanaume ni kichwa cha ndoa, lakini mwanamke ana majukumu mengi sana.
Mhm.
Unapoingia katika, huwa ninaona mara nyingi wanawake wakiingia katika ndoa, watoto wanawake wanaingia wanafurahi kama wanaingia mbinguni kabisa, paradiso.
Ndiyo. Mm.
Lakini kama mwanamke unaingia katika ndoa, kabla hujaolewa, andaa ndoa yako kwa kuiombea kwenye maombi.
Mm. Mhm.
Kisha kuiombea, ukishaingia katika hiyo ndoa, wewe kuwa mwanamke mwenye maombi, kwa sababu mwanamke ndani ya ndoa mambo yote yanaenda sawa wakati mwanamke amesimama kwenye maombi na akiwa mshujaa.
Mm. Ndiyo.
Kwa sababu mara nyingine unakuta kama mwanamke unabahatika umeandaa ndoa yako mapema kabla uko binti.
Ndiyo.
Wakati mwingine Mungu anakukutanisha na namba yako, na ukiingia kwenye namba yako, kwa kweli hata kama unaweza ukakutana mume anatutabia kwa sababu ni mwanadamu, lakini unakutana si zile tabia za kukuvunja kichwa sana, kwa sababu ni namba yako.
Ndiyo.
Kuna mambo ambao mnakutanisha.
Mm. Mhm.
Na wakati mwingine sasa unakutana wakati watu wako kwenye ndoa, sana sana kama wanawake, unakutana anataka kumpenda mwanaume sana kuliko Mungu.
Mm. Mhm.
Na wakati Mungu yeye sifa zake anapenda kila siku zimrudilie.
Mm.
Ukitaka kukamata nafsi yako yote na maisha yako yote uyaweke kwa binadamu, Mungu naye anakupa nini? Mgongo. Na akishakupa mgongo, itakuwa yako tu yote yatakuwa magumu.
Mgongo. Mhm.
Na ndo mara nyingine unakutana watu wanawake sana sana inakuwa vigumu sana ndani ya ndoa, kwa sababu huwa nasema kama ukimpenda mwanaume, mwanamke akimpenda mwanaume, kwa sababu najua kama kuna wanawake wanaanzaga kwanza wao ndio wanapenda wanaume, naambia mwanaume nakupenda, unakutana mwanaume anamkubali wala anamuoa, lakini hamjisikii, yani ile ya kusema ati vizoza vitakuja tu polepole.
Mm. Ndiyo. Mm.
Sasa mara nyingine unakutana mwanamke juu ya kumpenda sana mwanaume anataka atoe mazawadi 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 mazawadi, lakini unakutana yule mwanaume unapatia zawadi zawadi, naye anakutana anaenda anachukua naipelekea kwa yule ambaye anampenda.
Anachukua mwingine. Mhm.
Sasa mara nyingine tatizo inakuwa kwamba sisi wanawake tunapenda sana kupita kipimo, lakini sisi jukumu zetu ni kuheshimu, kuheshimu, kwa sababu wanaume wanaumbwa katika Katika hali ya kutaka kuheshimiwa.
Mhm. Mm. Ndiyo.
Mwanaume anapenda sifa zake zibaki ni zile zile, yani mwanamke awe mtu wa kutii, wa kuheshimu, usitake kupanda juu, uwe mtu wa kushuka, kushuka, kushuka.
Mm. Mm.
Akitaka kupanda unashuka. Yani ndo jukumu letu lenye Mungu ametuumbia, kuwaheshimu wanaume. Sasa hao ambao nanambia kwamba katika ndoa mara nyingine kuko wengine wakutana wanapigwa, wanavunjwa mikono, wanafaa nini.
Mm. Ndiyo.
Sasa hao wanaweza akavumiliaje? Mimi katika ndoa kama Mkristo, katika ndoa, wakati umeshaingia katika ndoa, mimi siwezi kukwambia eti rudia nyumbani au imeshindikana, kwa sababu kwanza naamini neno la Mungu linasema hakuna kisichowezekana kwake Mungu.
Mm. Mhm. Mm. Mbele za Mungu.
Kama hilo neno lipo, ni kwamba mtu anaweza kuwa na imani katika shida zozote ya kwamba kila tatizo lote linasuluhisha na kuvumilia.
Mhm. Mm.
Wakati mwingine hiyo nasema
Hata akipigwa anavunjwa mguu anavumilia tu.
ndiyo, mara nyingine hiyo kufika kwenye hatua ya kupigwa na kuvunjwa miguu, mara nyingine kuna mambo mawili.
Ah, ndiyo.
Kuna kukosa uvumilivu na kukosa utulivu, utiifu.
Mhm.
Ndio mara nyingine nakutana kunakuwa mambo ya kupigana ndani ya ndoa.
Ndiyo.
Kwa sababu kama mwanaume kama kwa mfano mwanaume anakuwa mtu wa kufika nyumbani usiku.
Mm.
Mara nyingi ni wamama wachache sana ambao wanavumilia kuona waume zao wanakuja usiku.
Mm.
Mara nyingine mume akifika usiku nakutana mwanamke anapanda sana kwa domo ndefu sana. Umekuwa wapi? Ulikuwa na watu na nani? Na hapo sasa unakutana huko mazingira natoka ndani.
Anakuwa anauliza lakini haki yake inakuwa ni haki yake.
Mazingira yanatoka ndani. Yaani unakutana angali na mambo yake kichwani.
Mhm.
Huenda amekutana na mambo yenye kumsumbua, wewe anafika nyumbani, anajua naenda nyumbani nipumzike, kisha oh, natoka wapi?
Mm.
Ulikuwa na kina nani? Sasa ni mtoto uliyemzaa. Lakini kuna utaratibu, unaweza ukampokea, ukamwandalia kila kitu na taratibu tu, kamuuliza sasa leo imekuwaje, mbona saa hizi? Kwa utaratibu mkizungumza tu na kwa sababu ile jukumu la utiifu na kunyenyekea ukionesha tu mbele ya mume, sio kitu anafika hey, unatoka muandalie chakula, akoge, akule, kisha kuwa kama saa nzima unaweza kumuuliza sasa mbona imefika saa hizi, habari gani?
Mm. Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Na umuoneshe kama hausiriki, umuoneshe kama unamwongelesha tu na yeye
Unaona kama ni au yani umuoneshe kwamba ni kawaida tu.
ni kawaida.
Mm.
Na pale anaweza kukwambia tatizo nitoka kazini, imekuwa hivi, imekuwa hivi, imekuwa hivi. Na wakati mwingine unaweza kukuta na yale mambo yenyewe nakwambia ni ya ukweli,
Ama ya uongo.
na kama ni ya uongo.
Aha.
Kwa nini? Unajua wanawake wakati mwingine sisi tunataka tujikoseshe amani wakati wenyewe waume zetu wana amani.
Oh,
Sasa kama wewe unakosa amani, ametoka kule, tuseme ametoka kazini anaenda kukabare huko, amechangamka, kasijua kama amekutana na wengine wanawake kwa amechangamka.
ndiyo.
Sasa unafika nyumbani unaanza fujo.
Mm.
Unatoka wapi? Nini na nini? Nini na nini? Sasa hivi akikutandika hivi, si wewe ndo utaumia? Yeye kule amefurahi, wewe nyumbani moyo unataka uvimbe.
Mm.
Jipe amani.
Mm.
Kama umeolewa na mwanaume, hakuna kitu chote ambacho kinakutokeaga bila mpango wa Mungu.
Ndiyo.
Kama umeolewa na mume wako, jua huyu ni mume wangu.
Mm.
Na kumekuwa mabinti wengi sana wazuri kunishinda, lakini kama Mungu amenikutanisha na huyu, huyu ndo mume wangu kabisa, mwili huyu mmoja.
Mhm. Mmoja.
Sasa kwanza mwanamke, jiamini.
Mhm.
Kama haujajiamini, hakuna mtu anaweza akakuamini.
Yaani kujikubali.
Kujikubali.
Aha.
Wewe mwanamke mwenye kujikubali.
Mhm.
Na mwanaume mara nyingine akiona kwamba hauna moyo wa pupa, wewe ulikuwa wapi, wewe uko wapi, wewe unafanya nini, wewe mambo yote anayafanya. Mara nyingine shetani huwa anamtumia kusema hakukasirikishe.
Mm.
Yale vile visa wanaume wanafanya ni shetani anataka ili Akukasirikishe, umie, ifike hatua hata ujinyonge.
Mm.
Wanawake wengine wao unasikia wanamejipa sumu kwa sababu wamekataliwa. Ndo raha ya shetani hiyo.
Ah, ile inakuwa ni mapenzi lakini. Yeah.
Mapenzi, mi nafikiri kama ni mapepo.
Kwa sababu mtu kama hajakupenda hawezi akatoa nani.
Mimi nafikiri kwanza ni mapepo.
Kama kisi umesema, umetuambia kwamba hapo wewe ni mlokole, si ndio?
Sasa ndiyo.
Na walokole wanajua ama wanaamini kwamba Yesu Kristo alijitoa kwa sababu ya binadamu, si ndio?
Ndiyo.
Sasa kwa sababu ya upendo ndio kwa maana alijitoa. Sasa na yeye kama yule mpenzi, kama ni mke au ni mchumba wake, anasikia eti ameoa mwingine ama amemfanyia kosa fulani akajiua, kuna dhambi?
Ndiyo.
Nafikiri hapo hakuna dhambi.
Dhambi kabisa ipo kwa sababu wewe umejinyonga.
Ah, aha,
Kwanza kujiua ni dhambi.
aha,
Na wanajua kwamba katika sheria za Mungu kuua ni dhambi na kujiua ni dhambi.
mm, mhm,
Sasa wewe unajua kwa sababu ya mtu.
mm.
Mtu. Unajua kwa sababu ya mtu. Wewe ukijiua kwanza una jehanamu, hakuna cha nini wala nini, jehanamu, motoni.
Yaani ni motoni kabisa.
Sasa unajua tatizo ni lile kwamba nimesema mwanamke hapashwi kupenda sana, kwa sababu mwenye kupenda ni mwanaume.
Mm, mm.
Na mwanamke ukiingia katika ndoa unapendwa, lazima mambo yote yatakuwa sawa, kwa sababu mwanaume akiwa na kupenda, hata ukiwa na madhaifu fulani anayavumilia na anayachukulia.
Yakuwe mazuri. Mm,
Ndio pale utakutana mwanaume ndani ya nyumba, anatoka kazini, anafika nyumbani, anakuta wenda mwanamke ikanapika, oh mtoto sijui nini kufua. Unakutana mwanaume mwanamke anapika, na yeye mwanaume anafika na anavua nguo, anaingia, anasaidia mwanamke kukosha vyombo, kuangalia watoto, kufanya nini.
mm,
Hiyo inatokana na nini? Upendo. Kama hakuna upendo, hayo yote hayawezi yakawa.
mm. Nasikia hapo unazungumza kwamba kuhusu upendo. Unakutana kweli mumeoana, kama hapo mwanzo ulituambia kwamba mwanamke ama mwanaume akiolewa ama akioa namba yake, unakutana ndoa inakuwa iko shwari kabisa, inakuwa ni nzuri. Sasa kama pale mnaishi mko na yani mko na upendo ama mko na amani, mnasikilizana, mwanamke anaruhusiwa kuchukua simu ya mume wake?
Kama kawaida mwanamke, hata kama wanawake ambao wananisikia kwa sasa, mimi siwezi nikashauri wanawake kuwa wanakimbilia kuchukua masimu za wanaume.
Mm. Mm-hmm.
Kwa sababu kwanza kuna tatizo nyingi, ndoa nyingi ziko zinabomoka kwa sababu ya hiyo jambo.
Mm.
Unakutana mwanamke kwa kutokumwamini mume wake.
Ndiyo.
Mume anatoka kazini tu, anaweka simu hapo, anaenda kukoga, unakutana anakutana mke kwenye simu, anaangalia.
Lakini ukumbuke hapo kwamba ni upendo.
Pendo.
Ukumbuke ni upendo, anakuwa anaamua labda kuchukua tu simu.
Na ndio maana nimesema mwanamke si vizuri kupenda sana.
Ah, sawa sawa.
Yeye kazi yake ni kuheshimu. Yaani ukiingia kwenye jukumu la kupenda mwanaume sana, yaani utaingia tu kwenye shida, kwa sababu umeingia kwenye jukumu si la kwako.
Mm. Mhm. Mm.
Sisi ni watu wenye kuheshimu. Hata ukipenda usizidi
Mhm.
80 kwa 100.
Ah, yani ni kipande tuseme ni 50, 50 kwa 100 ama 40.
Yeah. Mume anapaswa kupenda 100 kwa 100, mimi hapana wewe. Ndio pale unakutana ni shida. Kwa sababu unakutana mwanamke anakimbilia kwenye simu ya mwanaume.
Oh.
Unaangalia waliompigia simu, waliomwandikia. Unakutana mara nyingine waliandikiana na mtu, wewe unachukulia ya mambo le. Hata huyu ni nani? Nini nini nini? Hapo mwanaume anasema sasa, kwa sababu wanaume kila siku wanataka heshima zao zibaki pale pale. Sasa mwanamke amenishika ni mtoto wake.
Mhm.
Hapo hapo diskisio ngumi zinaanza, makofi inaanza.
Inakuwa ni vurugu. Inakuwa ni vurugu.
Jua nini mwanamke, kwa nini umetoka
Aha.
na kuchukua simu ya mume wako?
Yaani ungeiacha.
Simu ndio inaleta tatizo.
Aha.
Mimi kama mimi unaniona hivi, mimi simu ya mume wangu ninaiheshimu kama jinsi naweza nikaheshimu mkwe.
Ndiyo. Mm. Kwa hiyo miaka hapo unataka kutuambia kwamba kwa hiyo miaka 20 ndani ya ndoa haujawahi kushika hata simu ya mume wako hata siku moja?
Katika utafiti wangu hayo maisha nimeyawahi, na mimi kutaka kupenda sana, afike oh, simu niangalie, oh ulikuwa wapi, ulikuwa na nani, oh saizi ulikuwa...
Aha. Ndiyo. Mm.
Hayo mambo nikaona sasa ilikuwa inaleta shida sana na vurugu nyingi.
Mm.
Sasa nikaamua kuchukua mambo mamoja mamoja. Yaani kwanza nikakuja kutambua kwamba Mungu ndo anapaswa kupendwa namba ya kwanza, alafu wengine wanakuja nyuma.
Mhm.
Yaani ile panafasi nilikuwa nampea mume wangu sana, nikaiweka kwanza Mungu, kisha mume wangu akaja baadaye.
Mm. Kaja baadaye.
Na yale nikakutana ni mambo mazuri sana, kwa sababu kimwanza Mungu mbele, kisha mume anakuja nyuma au mke.
Mm.
Yaani kwa sababu umemwanza Mungu mbele, mambo yote anayaweka sawa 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 sawa.
Mm. Mhm.
Hayo mambo nimeyapitia, nikaona kwamba ni mambo ambayo mimi mwenyewe ninajiletea vurugu.
Ndio.
Mimi mwenyewe ninajiletea vurugu, nikayaacha. Na nikaweka kiapo paka leo. Simu ya mume wangu kabisa ni kama mkwe.
Ni kama sumu. Aha.
Simu inaweza ikalia.
Yaani unaiheshimu sana.
Kama nikitaka naweza nikamuita, kuna mtu anakutafuta, njoo kaangalie kwenye simu. Au naiacha ikalia ikaisha tu, akija namwambia angalia kuna mtu alikuwa anakutafuta.
Yaani hata kuchungulia huwezi ukachungulia.
Basi siwezi.
Ah.
Makosa.
Ndugu mtazamaji, nafikiri tunaendelea kuburudika ama unaendelea kusikiliza mengi.
Makosa.
Nikukumbushe tu kwamba bado ni ndani ya jumba ya JCTV na kwenye meke bado ni Efrazi Bukuru. Kama kisi nimekwambia, ukipenda unite mama mdogo kabisa, utakuwa hujakosea. Na kama kisi nimekwambia niko na mavite wangu na wanasema mwalikwa ambaye anaitwa ni Danoela, lakini ukimuona utafikiri ni binti binti, lakini umesikia kwamba amesema ana miaka 20 kwenye ndoa yake na watoto 10. Anajua mambo mengi sana. Na ndio kwa maana leo, kwa siku ya leo, naona kama tunaburudika ama tutaendelea kufahamu zaidi. Na ningependa tu kujua ama kuuliza kuhusu mama, kama gisi kipindi chetu cha kila siku. Je, kuna umuhimu wa mama katika familia? Kuna wale wa mama ambao wanakuwa hawafahamu umuhimu wao katika familia. Anakuwa anasema hivi, anakuja anakutana kweli Mungu amembariki, akaolewa na ile namba yake. Ile namba yake kwa kutana ndoa kweli kushwari, ndoa ni nzuri sana. Sasa akishakutana ndoa ni nzuri, yeye anaishi kwa amani. Unakutana sasa yale mambo ya ndani, yeye tuseme jukumu lake la ndani, anakuwa anasema mimi hapa sinapendwa, mume wangu ananipenda, mume wangu ananijali. Yaani anakuwa yeye anasema mimi hata nifanye chochote ama niache, kawaida tu. Sasa kama kwa wale wa mama wanakuwa wako sahihi ama wanakuwa wako wanakosea kwenye familia?
Mwanamke kama kawaida anapaswa kuwa mtu mwenye kuchangamka. Mwenye kuchangamka tena anapaswa kuwa mtu wa akili, kwa sababu ndoa inajengwa na akili.
Ndio.
Na Biblia inasema kwamba mwanamke mpumbavu hubomoa ndoa yake na mikono yake mwenyewe, na mwanamke mwenye akili huijenga ndoa yake na mikono yake mwenyewe.
Mwenyewe. Ndio.
Sasa mwanamke anapaswa kuwa mtu mwenye akili, hata kama ndoa yako inaweza ikawa yenye amani, yenye furaha, unapaswa kuwa mtu wa akili. Yaani Mkirundi naweza nikasema mbonera kure.
Yaani
Yaani ni mtu ambao unastahili kuwa mtu wa kuangalia mbali, ukiona hii sehemu inaweza ikaniharibia na unafunga. Ukiona mlango unaweza ukaniharibia ndoa yangu, unafunga.
Unafunga.
Yaani unapaswa kuwa mtu, kwanza unapaswa kuwa mtu mwenye maombi. Kila jambo ukiliona kwa mbali, hapo hapo ingia kwenye maombi. Mungu, hapa naona hivi na hivi na hivi, hili linaweza likaniharibia ndoa. Baba nisaidie. Na hapo hapo nakutana mambo yote yanakuwa sawa, yanakuwa sawa. Yaani unakutana jambo unaliona kabla halijatokea.
Ndio.
Unapaswa kuwa mtu mwenye akili sana, kuchangamka ndani ya ndoa, sio kusema ati niko sawa, kwa sababu shetani yeye hasinzii. Kwanza kitu cha kwanza ambao anakipiganisha sana ni ndoa, kwa sababu kanisa la Mungu linaanza kwenye familia. Familia ikawa safi na kanisa la Mungu linakuwa safi.
Itakuwa safi.
Ndoa ikiwa vibaya, familia ikiwa vibaya na vurugu, hata kanisa hakutakuwa furaha na amani. Kwa sababu mara nyingine unakuta baba na mama wametoka nyumbani wameshwana, wanaenda kanisani.
Utakuta hata nyimbo ziimbwe, hakuna furaha, hakuna kuimba, kwa sababu kila mtu anaangalia mwenzake, anaangalia kiroho kinauma, anaangalia mwenzake kiroho kinauma.
Nasikia vibaya sana.
Sasa Roho wa Mungu atashukaje ndani ya kanisa na wakati watu mioyo haiko sawa?
Mhm.
Lakini wakati mmetoka nyumbani, mambo yote yako shwari na amani na furaha, mnaingia kanisani mna furaha, lazima Roho wa Mungu atashuka na atafanya kazi ndani ya kanisa.
Mhm. Ndiyo. Mm.
Ndio maana shetani anapiganisha sasa ndoa na familia sana. Sasa naweza nikashauri kwamba ndoa zinapaswa kuwa mke na mume, ndoa zinapaswa kuwa ndoa zenye kumcha Mungu.
Ndiyo.
Sana sana mwanamke. Unajua mwanaume mara nyingine wao wanakuwa muda wao ni wa kazi, kukimbia na maisha, kufanya nini, lakini hata kama mwanamke anaweza kuwa na yeye ana kazi, kukimbia na maisha, lakini yeye anapaswa kwamba ni kule mtu
Mm. Ndiyo. Anakuwa mtu wa kwanza, yaani mtu wa kuona mbele, ajue.
wa kuwa makini sana, wa kuwa makini sana ili ndoa yake endelee kuwa na mazingira mazuri.
Mhm. Na kuna wale ambao wanakutana, kweli anajua jukumu lake, anasema kama gisi unavyosema, anakuwa ni mtu wa kuona mbali, anajua mimi familia yangu inahitaji hiki, ama familia yangu kwa kutaka kuenda mbele ama kuwa vizuri, napaswa nifanye hivi. Unakutana kweli huyo mama anakuwa ni mtu wa bidii, ama anakuwa anafanya hicho kitu chochote, lakini mume wake anakuwa yeye, usimuulize, anakuwa anaona yale yote ambayo anayafanya, anakuwa anaona kama sio mazuri kwake. Chochote kile chenye anafanya mwanaume anakipinga, chochote kile chenye mwanaume anafanya mwanaume anakipinga. Sasa kama kwa huyo ambaye anakuwa yuko hivyo, tunaweza tukamchukuliaje, ama unaweza ukatufasiria ukatuambia aje kuhusu hilo?
Unajua wakati mwingine tabia mbaya huwa zinaambukia na tabia nzuri huwa zinaambukia. Mwanamke unaweza kuwa mtu wa tabia nzuri, unaweza kuwa unashika mazingira ya ndoa vizuri, lakini unakutana mwanaume hayaoni.
Mm.
Sasa kile ambacho kinatuma mwanaume haoni zile kazi zako na ile ushujaa wako ni shetani, mapepo ambao yanapiganisha ndoa.
Mm. Ndiyo. Mm.
Sasa ukishajua kwamba mme ambao mimi niliyekutana naye ni mtoto mzuri, ananipenda,
Mhm.
ukishachukulia tu hicho kama mme wako ni mtoto mzuri, anakupenda, kile kinachotuma ananipiga au ananitusi au ananishika vibaya ni shetani ameshamuingilia.
Mm.
Yaani ukishatambua kwamba mme wako si mbaya bali ni shetani, wewe kama mwanamke hautaangalia yale ambao mume anafanya mabaya, utapiganisha kile kinachomsukuma kufanya yale mabaya kwa kuingia sasa kwa maombi na kumwomba Mungu.
Mm. Mhm. Mm.
Na hapo sasa ndio tunakutana, unasaidiwa sana kumuonesha hata kama anafanya mabaya wewe unamuonesha mazuri, hata anafanya mabaya wewe unamuonesha mazuri, kwa sababu tayari umeshagundua asili kwamba mume wangu si mbaya, kilichojificha ndani mwake ndio kibaya.
Mm. Unamuonyesha mazuri tu. Mm.
Haupashi kumuonesha mabaya, endelea kumuonesha mema mema. Siku moja yale mema yatamvutia tu, na yeye siku moja ataika kupitia na yale maombi unayoyaomba.
Mm.
Siku moja atakaa anasema, mke wangu kila siku nampiga, nikimaliza kumpiga ananiwekea maji na koga, nikimaliza kumpiga ananiwekea chakula, nikimtukana anacheka. Sasa kwa sababu unajua wanaume wengine huwa wanafanya visa ili waone wake zao wanakasirika, wanaumia.
Mm.
Lakini mara nyingine mwanaume kama nakufanyia visa naona hauvijali, unafurahi, furaha yako tu iko pale pale.
Mhm.
Ye mwenyewe kwanza unasema sasa huyu mtu ni mtu gani? Unakutana ye mwenyewe alikuwa na kutukana, ye mwenyewe anaona sasa kwanza hata nikimtukana halimwambiagi kitu, hata nikimkamatia nikimfungia vitu fulani havimwambiagi kitu.
Mm. Mm.
Sasa ye mwenyewe ataona tu yote, siku moja unaona tu yote anayaachilia. Juu ya nini? Aisha anakuwa mpole.
Anakuwa mpole. Asante Danoela, nashukuru sana. Muda wetu naona muda unazidi kusonga mbele, ama muda wetu ni mdogo sana. Mimi niseme tu asante, lakini naona kwamba tunapoteza mengi sana kutokana na muda wetu. Mimi niseme tu kwamba nitakuita tena siku nyingine.
Sawa, nilikuwa na machache kidogo.
Aha.
Kuna mwanamke ambao alikuwa na tabia ya Mume wake akifika nyumbani anaangalia simu.
Ndiyo.
Oh, akifika nyumbani, au akina nani wanashwana wanashwana wanashwana. Akikuwa amekawia kufika nyumbani, anachukua simu, anampigia simu, hivi kuna wanawake. Akifika nyumbani shida, ngumi ngumi ngumi.
Mm.
Lakini siku moja mwanamke akasema, mimi nataka nijitafutie amani. Akaingia kwenye maombi, akaanza kuomba, akaanza kuomba.
Mhm.
Na mume wake alikuwa mtu wa kutoka na kuja nyumbani usiku. Akija nyumbani anaona mke wake hashwani kama jinsi alikuwa anashwana.
Mm.
Kama haiko nyumbani, anaona mke wake tu ya kumpigia masimu, wewe uko wapi, uko na wakina nani? Anaona sasa, akasema kumebadilika nini? Sasa mume wake mambo yakabadilika. Mke ndiye alikuwa na, oh, mume wangu yuko wapi? Simu wani ina nani? Sasa yamebadilika. Mume wake akaanza kujiwaza, hivi mke wangu hakuagi tena ananiuliza nimetoka wapi usiku nini nini hivi.
Yakawa. Aha.
Utakuta na yeye ana wengine wanaume.
Amekuwa anakuwa na wanaume wengine.
Mwanaume alikuwa anatumikia bilimani, alikuwa anatoka kukazina nakimbia.
Mm.
Niangalie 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 kama atamkuta nyumbani. Mke yuko nyumbani hana tatizo. Yaani mkakuwa sasa mume ndo anahangaika sasa kwa mwanamke.
Mhm. Mm.
Juu ya nini?
Aliona yote kawaida.
Aliona kawaida.
Yaani hapo unataka kusema kwamba ndio ushauri ambao unautoa kwa wamama ambao unapenda kuona kila kakitu, tuseme kama kufuatilia na nani, yani ni kuwa unaona kila kitu kama ni kawaida.
Kwa kweli kufuatilia. Na mwanaume anapaswa kuishi maisha ajisikie kama iko huru.
Mm.
Iko huru.
Ndio.
Na mwanamke aishi maisha ajisikie kama iko huru ndani ya ndoa yake.
Mm.
Sio kakitu kadogo simu kwa, kama unasababisha mwanaume kama mtoto wako. Na yeye mwanaume anaona kama vile unamuondolea adabu.
Ndio. Mm. Sawa, niseme tu asante, lakini kama gisi nimeshakwambia, kwa kweli unaona kwamba una mambo mengi sana, unajua vitu vingi sana.
Mengi sana.
Siku nyingine nitakuita.
Hamna shida, mimi niko tayari kwa muda wowote ule.
Kwa kweli nitakuita, afadhali hiyo siku kama ni kanisani ushinde basi.
Sitashinda kanisani lakini nitatafuta muda wa kutosha.
Haya, tunashukuru mpenzi mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba kwenye maiki alikuwa ni Euphrasie Bukuru, kama vile nimekuambia hapo mwanzo, ukitaka umuite mamdogo hapo utakuwa hujakosea, hata ukiniita mamdogo utakuwa hujakosea. Na siku ya leo nilikuwa na mama kabisa, hata kama unaona kama ngali binti binti anaitwa Danuela, lakini miaka 20 umesikia kwamba ametuambia mambo mengi sana. Basi mimi niwatakie kila la heri na msikose kuwa mnaendelea kutizama JCTV. Kama uko na swali andika hapo chini, tutakujibu baadaye. Nikisema kwaheri.